Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo tafuta chanzo cha mengi unayoyapitia leo. Tafuta chanzo cha magonjwa, tafuta chanzo cha changamoto ulizonazo leo. Acha kupigana na matokeo. Yaani, ukitaka kwenda mbali zaidi na uimalize vita kiwepesi, embu acha kushindana na matokeo. Jaribu kutafuta chanzo kiko wapi. Tafuta chanzo kiko wapi. Acha kushindana na matokeo. Matokeo asilimia kubwa yana asili ya kubadilika, na nawaona watu wengi wanajaribu kutatua tatizo kwa kushindana na matokeo. Ni kweli unaweza ukalitatua, lakini itakuchukua mwendo mrefu sana kwa kuweza kulitatua kweli kweli. Kwa kunielewa zaidi nikupe mfano kwanza. Wewe ni mfugaji wa mbuzi. Katika kufuga kwako mbuzi, mbuzi wako umewajengea kibanda mahali wanapolala. Baadaye mwizi anakuja usiku, anakuja anatoboa sehemu, anaingia, anachukua wale mbuzi wako, baadhi ama wawili watatu, anakwenda nao. Wewe unakuja asubuhi, cha kwanza kuangalia, lazima ujue mwizi kaingilia wapi. Na usipokuwa makini na kujua mwizi kaingilia wapi, sio rahisi kuzuia mwizi huyo kuendelea kukuibia mbuzi wako. Lazima utafute alipoingilia mwizi kwanza ili upazibe. Naongea kwa habari ya acha kupigana na matokeo. Embu tafuta chanzo cha yote unayoyapitia. Dunia yenyewe ina mwanzo. Ndio maana Mungu akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Yaani mwanzo ulikuwepo. Lakini sasa Mungu ana uwezo wa kuimanage dunia, sababu anajua wapi alipotoka nayo. Sasa hebu jaribu kutafuta chanzo cha yote unayoyapitia. Acha kupigana na matokeo. Mimi kwenye maisha yangu najua kwamba nisingalikuwa hai ama ningekuwa tu ni mtu ambaye niko tu namna yake, nisingelitaka kukiangalia chanzo cha mengi niliyokuwa nayapitia. Kila tunachokiishi leo ipo source yake. Kuna mahali ambapo zilianza chemchemi hadi maji yakaja kufurika. Nipitie maandiko, kitabu cha Galatia. Some Galatia Wagalatia sura yake ni ya 6 mstari wa 7 hadi 9. Wagalatia 6:7 hadi 9. Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Biblia imesema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya yana asili ya kuharibu tabia njema. Kwa hiyo anasema kwamba ukipandacho ndicho utakachovuna. Tunapanda kwa namna gani? Yaani kile ambacho unachokiweka sana ndani ya moyo wako, wewe jua tu kitakurudia hicho hicho. Huwezi ukapanda parachichi kaja ukavuna mwembe, kaja ukavuna embe. Lazima utavuna hiyo hiyo. Hasa watu wengi tunatarajia ambavyo hatujaviweka ndani ya mioyo yetu. Ndugu, mimi nikusihi tuwe ni watu ambao tunapotenda lolote, wewe jua tu kwamba hili ndilo pia litakalonirudia. Hebu tafuta chanzo mpendwa, acha kupigana na matokeo. Matokeo yatabadilika always. Hebu tafuta chanzo. Yaani hadi upitie hapo, hadi ufike hapo ulipo. Chanzo kilikuwa nini? Najua ukigundua chanzo itakuwa rahisi sana kuisolve tatizo. Ndio maana Biblia imesema pepo mchafu amtokapo mtu upita mahali pasipokuwa na maji, anakwenda kukaa huko, lakini baadaye anajaribu kuangalia kama utakuwa umeshafungua mlango. Mimi nakwambia hata kinachoitwa magonjwa, hata anayeitwa shetani anatupiga ni kwa sababu ya mfumo wa maisha. Chanzo labda pengine hatutaki kuomba, hatutaki kuyaishi maagizo ya Mungu. Kwa hiyo huo unakuwa ni mlango mkubwa wa adui kutupiga. Nataka nizungumze, tafuta chanzo. Tafuta chanzo, acha kupigana na matokeo. Acha kupigana na matokeo. Vijana wanakufa sana. Tafuta chanzo, kwa nini wanakufa sana? Tunateseka sana Marekani, wanatubagua. Hata pamoja na mzungu kutokumheshimu mtu mweusi, kuna chanzo. Yupo mtu mweusi wa kwanza aliyeanza kuact upumbavu mbele ya mzungu, wakaona watu wote weusi wote wako hivyo. Alafu pia chanzo cha makanisa mengi kumilikiwa na kupelekwa na wazungu, alafu desturi zao ndo zinaongoza, ni kwa sababu watu wanasema kwamba wazungu ndo walileta Biblia. Hapana, Biblia sio kitabu cha mzungu. Biblia ni kitabu cha Mungu. Walichokileta wazungu Afrika ni tafsiri potofu kwa ajili ya kujaribu kumminya Muafrika, kwa ajili ya kumfanya Muafrika awe mjinga. Hebu hili nilirudie tena. Watu mnasema Biblia ni ya wazungu, kwamba Biblia ni ya wazungu. Biblia sio ya wazungu. Biblia ni kitabu cha Mungu ambacho alikileta kwa ajili ya kumuongoza mwanadamu. Shida mzungu kilichomfikia mikononi mwake, alikwenda nacho kukifundisha kwa tafsiri potofu ili kuwaibia Waafrika na kuwapumbaza ufahamu na akili zao. Biblia ni agizo, libidi tu tulitekeleze. Na maana wenyewe wanafanikisha maisha, sisi tunakaa mwendo wa kusubiri Bwana aje atuchukue. Hicho tu. Anakuja anatupumbaza, wenyewe wanaendeleza maisha. Tafuta chanzo mpendwa. Yaani ukijua chanzo, utakuja uropoke useme Biblia ni ya wazungu. Biblia si ya wazungu. Biblia ni ya watu wa Mungu. Kutakie baraka na neema nyingi kutoka kwa Kristo. Nataka nikwambie, tafuta tu chanzo. Acha kupigana na matokeo ya vitu unavyoenda navyo sasa hivi. Tafuta chanzo, kwa nini yanakukuta yanayokukuta? Kwa nini unapitia yanayopitia? Nyuma ya kila tajiri kuna kazi nyingi alizozifanya huku nyuma. Nyuma ya kila mateso utakuja ukuta kuna maisha ya dhambi. Kwa hiyo chanzo kikiwa kizuri, matokeo yatakuwa mazuri. Chanzo kikiwa kibaya, matokeo yatakuwa mabaya. Sije tu ukaja ukaona matokeo yanatokea. Kila matokeo yanatokea kwa sababu ya chanzo, kwa sababu ya foundation, msingi. Kama unaona nyumba imepengama inaenda mahali fulani hivi, mimi nilikuwa ni fundi, japokuwa sikukaa sana kwenye ufundi miaka mingi, ni kama miaka miwili tu, lakini pia sikujenga jenga sana, ila nilikuwa nimeshaanza kujenga. Unajua tu msingi ukiupindisha, yaani hata kwenye pembe ikipinda kidogo, unajenga kitu fulani ambacho hakieleweki. Hivyo hivyo hata maisha yetu, watu wa Mungu, hata maisha yetu, hebu tafuta chanzo ni nini. Unajua mimi kama mimi niliokoka, chanzo ni matatizo yaliyoanza kunikuta. Kona kwingine kwa shetani. Mimi niseme kwamba hatumkimbii shetani kwa sababu ni mbaya. Tunamkimbia shetani kwa sababu anatutesa. Yaani anavyotupiga piga, anasema hapana. Hapa kwingine mimi naona itakuwa ni bora sana tukaachana tu na huyu jamaa. Ndugu, tafuta chanzo, tafuta chanzo, achana na matokeo. Tafuta chanzo, achana na matokeo. Na ukishindwa kugundua chanzo cha unayoyapitia, sio rahisi kuvuka. Nikutakie baraka na neema nyingi za Mungu ziwe na wewe. Amen.